Chabo TV. Kwa habari na matukio yote yanayotrend hapa Bongo, usisahau kubonyeza alama kusubscribe kisha bonyeza alama kengele ili usipitwe na habari zote zinazotrendi hapa Bongo.
Hey! Karibu sana mwanafamilia wa Chabo TV. Yeah. Sasa leo tumeamua kukupigia Chabo mpaka maeneo fulani, yeah, maeneo mazito kidogo. Unaambiwa mwanadada Hamisa Mobetto ameamua kumtolea uvivu. Nani? Baba Levo amemtolea uvivu kivipi? Siko peke yangu, niko na mtu mzima, mtu aliyekuwa karibu sana. Alikuwa karibu sana na bidada Hamisa Mobetto. Sasa leo atatupa ubuyu unaohusiana na bidada huyo Hamisa Mobetto kumtolea uvivu Baba Levo. Listen careful. Karibu sana.
Bwana, asante sana.
Ubuyu bwana umeusikia.
Bwana, nimeusikia sana.
Na najua upo nao karibu.
Ya, kama kawaida yangu.
Hamisa Mobetto amepanic.
Amepanic sana.
Najua unalijua zaidi.
Nalijua bwana, mimi tena sijui.
Sasa wanachabo wanataka kulifahamu. Kabla sijakutaja jina na sitokutaja na kuahidi, lakini tunaomba tujue kwamba hii inakuwaje.
Ya. Hii bwana, unajua tushazoea kuona Baba Levo akiwa ni mtu ambaye wani wa matani sana mengi.
Ndio.
Lakini ugomvi wao yeye na Hamisa ulianza kama masiala. Mimi ndio kama ni matani. Kwa sababu mimi wakati nipo naye naongea naye nini napiga naye story.
Ndio. Ndio.
Hizi kitu kwa ananificha, lakini mimi nilivyoona huko nilivyoona mbona kama wanataniana tu.
Yeah, yeah.
Lakini baadaye ikaja kuwa kama kitu issue sasa imekuja kuwa serious.
Yeah, yeah.
Katika sasa jana katika pita pita zangu kuna post nikaifumania hapa.
Yeah. Yeah.
Hii alipost mwenyewe Hamisa Mobetto.
Yeah.
Anasema baada sasa kupanic, anasema kuwa ukiwa kama mwanaume ambaye umezaliwa na mwanamke na pia juzi juzi kati niliona ukimposti mwanamke ambaye ni mke wako ana ujauzito wako, sidhani ni sawa wewe kusema mimi nitazaa mbwa.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Mwanaume gani nitazaa naye? Muona sasa hiyo posti aliposti mwenyewe Hamisa Mobetto katika akaunti yake.
Lakini nikikurudisha nyuma kidogo, naona Hamisa Mobetto si yuko na nani? Fred Vunjabei.
Ya, kuna feeling ndio.
Kwa hiyo anamaanisha kwamba akizaa na Fred Vunjabei.
Inawezekana japokuwa mimi naogopa kupigwa, sijui sasa kama ni kweli.
Yeah. Sasa usichokijua, mimi naona kidogo ukiangalia hata mambo anayofanya Baba Levo ni mambo ambayo yale ya kushtukiza tu.
Ni kweli.
Anafanya anavyojisikia, lakini usichokijua mimi nahisi kama anatumwa Baba Levo.
Mimi hapo kusema kwamba yeye atatumwa, kikweli siwezi nikasema kwamba ni kweli au vipi. Lakini kwamba haya maneno watu wengi wanasema kwa yeye anatumwa, anatumwa. Sasa mimi ningekuza ba sijui anatumwa na nani. Lakini japo kama mimi nipo naye karibu.
Kwa habari ambazo zinanyapia nyapia bwana CEO wa WCB Diamond Platnumz bado anamuelewa Hamisa Mobetto. Sasa hichi kitendo kinamuumiza sana one Fred Vunjabei anamchukua Hamisa Mobetto na amemchukua aje, afu mbona Hamisa Mobetto anaonekana kuzama zaidi? Alafu unajua huyu tayari na Diamond wana mtoto anaitwa Abduli.
Hapo ni kweli. Sasa
Sasa ukiangalia bado kuna mapenzi fulani ambayo lazima mtakuwa mnachati, mnauliza vipi kuhusu mtoto. Sasa hicho kitendo mimi naona kwamba Diamond hawezi kuongea kama yeye kwa sababu atampa kiki Fred Vunjabei, na Fred Vunjabei atakuwa labda yuko juu labda zaidi ya Diamond.
Ni ipo.
Diamond ataonekana yeye mnyonge kwa Fred Vunjabei, lakini ameamua atumie njia ya kumwambia Baba Levo kwamba ili swala alifikishe. Hii wewe inakaaje?
Mimi naweza nikasema, naweza nikamwambia upo sahihi kwa sababu nini, tukiangalia sasa Baba Levo kweli yeye hundi bado msanii mkubwa wa Afrika, hawezi katika magomvi kama haya hawezi akaingilia kati.
Ndio.
Inawezekana akamtuma Chawaka akaongea. Lakini hatajua kama hii kitu ni kweli, japo kama mimi nikaa naye juzi kana napiga naye story Baba Levo.
Yeah.
Unaona, aliambia kwamba mimi ni mimi ni mshikaji tunamtania.
Yeah.
Lakini sasa tukija sasa kwenye mitandao tunaonyesha ni kweli.
Yeah.
Na hapa tena kuna ujumbe mwingine.
Yeah.
Hiyo watu wanaposti mitandao wanasema kwamba Hamisa Mobetto amemjibu Baba Levo baada ya kusema kuwa yeye amezaniwa kuwa mpenzi wake Fred Vunjabei wakifanikiwa kupata mtoto basi atakuwa na mapungufu na sio binadamu wa kawaida.
Yeah. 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 Yeah.
Kupitia Insta story yake Hamisa Mobetto anaeleza kuwa ni jinsi gani amechukizwa na maneno ya Baba Levo na kuandika kuwa hafahamu chochote kuhusu hayo mambo, lakini pia hajafurahishwa na kauli ya Baba Levo kuwa yeye akifanikiwa kupata ujauzito amezaniwa kuwa mpenzi wake Fred Vunjabei basi atazaa mtoto ambaye sio binadamu wa kawaida.
Inamaanisha kwamba hata akizaa na Fred Vunjabei, labda Fred Vunjabei anakuwa na matatizo au inakuwaje?
Ehe, ndo kwa jinsi yeye alivyomaanisha. Ndio hivyo.
Mimi naona huku pote kumchimba nani, alafu unajua Fred Vunjabei hawezi Diamond Platnumz, tukirudi kwa Diamond Platnumz hawezi kwa moja kwa moja kumwambia Fred Vunjabei bwana hivi na hivi na hivi, kwa sababu atavunja biashara.
Mm. Eh.
Kwa sababu Fred Vunjabei ana uhusiano kidogo na biashara na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu hata albamu ya nani ile EP, ni EP ya Zuchu alilaunch pale, kuna kampunga pale kameingia.
Mm. Ni kweli. Mm.
Alafu pia sasa hivi naona anataka launch pia kwenye albamu ya Mbosso EP nayo nasikia inakuja ya. Sasa unaona hapo Fred Vunjabei angeambiwa labda na Diamond mambo yangekuwa tayari yameshaisha. Yani urafiki ule ungekuwa haupo tena. Sasa hiyo unaionaje ndugu yangu?
Ah, hiyo mimi naweza nikasema kuwa anaweza akawa kweli ni chawa wake na sababu unajua haya mambo mengine anaweza kuongea dakika ukuta unapigwa risasi, si unajua?
Naona sisi watu wa Chabo tumeamua kukupigia Chabo zaidi, ni kurudishe pia nyuma.
Mm.
Huyo huyo Diamond Platnumz bado anamkubali sana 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 Hamisa Mobetto.
Si mzazi mwenzake.
Kwa sababu mzazi mwenzake, na pia hata zamani Hamisa Mobetto alipokuwa yuko na watu wengine bado Diamond alikuwa amepanic, hadi wanaachana ujue kulikuwa na utata kidogo.
Mm. Kweli. Mm.
Na Hamisa Mobetto sio mtu wa polepole, sababu Diamond ashazoea anapata msichana ambaye yuko chini yake anampelekesha anavyotaka, lakini hicho kitu Hamisa Mobetto hakihitaji kabisa.
Mm.
Sasa ukiniambia upande kwamba Baba Levo hatumwi na Diamond, hapo unakuwa kidogo sikuelewi.
Kwa sababu mimi siwezi kujua kama kweli, kwa sababu mimi WCB nilitembelea juzi kati, lakini nikakuta kweli wana urafiki wa karibu sana yeye na Diamond, yani urafiki umeshibana. Kwa namna nyingine naweza nikasema kuwa inawezekana akawa anamtuma ili awe kama ndo msemaji wake amsemee, lakini kwa pointi yetu nyuma naweza kusema sijui, lakini kwa sababu tunakuta bwana amefanya collab nini, afu chap sana, unajua ni rahisi sana kufanya collab na Diamond, unajua tunaona tena alimnunulia tena gari, unaona.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni da, yaani tunasema kwamba lisemalo lipo, tunaweza tukaamini kwamba ni kwamba inaweza ni kweli anamtuma.
Yeah. Yeah, huyo anaonyesha kabisa uchawa upo hapo.
Chawa ndio upo.
Kwa sababu hata ukiangalia baadhi ya watoto wa Baba Levo wanasomeshwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo hicho kitu ya iko hivyo.
Eh?
Kwa hiyo hicho kitu Baba Levo hata akitumwa leo hii, bwana nenda kamseme mtu fulani, kamseme mtu fulani, hicho kitu kinawezekana.
Mm.
Lakini swala hili litakuja kumtokea puani, atakutana na watu ambao hawasemwi.
Kweli kabisa. Mm.
Ataikosti, maana ashaikosti hata Wasafi FM ikafungiwa, Wasafi TV pia ikafungiwa.
Hapo hapo labda niingie kitu kimoja. Inawezekana kama kweli ikiwa Diamond anamtuma, basi inawezekana inawezekana kwake Diamond ikafesha.
Yeah.
Lakini kama mtumi, basi kuna uwezekano kweli akazidi kumkosti zaidi na kweli baada ya ikamletea shida kwake kwa upande wake, kama ndio kweli ndio tabia yake.
Yeah. Hii ni Chabo TV. Ubuyu ndo kama huo, dada Hamisa Mobetto bwana amua kumtolea uvivu Baba Levo. Si hatuna ziada, ila la ziada utakuwa nalo wewe endapo utabonyeza alama ya subscribe, alama ya kengele, utaletewa habari zetu na kupata ubuyu zaidi. Si tuna sign out, we done.